Kwa majina naitwa Nuru Nguya. Mimi ni meneja wa mradi wa kilimo cha mavundu, mradi ni utafiti. Tunafanya kazi kwenye wilaya ya Nachingwea, tunafanya kazi na vijiji vitatu, Kilimarondo na Matunu na KJB. Huu mradi umeanza mwaka 2024 mwezi wa 3 na utaisha 2027 mwezi wa 12. Kwa hiyo unaposema kilimo cha mavundu, kilimo cha mavundu ni kile kilimo ambacho mkulima analima shamba kwa miaka kadhaa, na huku zaidi ni kama ni miaka 3 hadi 4, na baada ya pale ile shamba analiacha linapumzika, anahamia eneo lingine. Na lengo la kuacha ile shamba lipumzike baada ya miaka 4 ya kulima mfululizo, kwa mfano, lengo ni kwamba ile shamba liweze kuongeza rutuba. Eneo ambalo lililofyekwa na likawa kama shamba, baada ya miaka kadhaa au vile visiki vinapochipuka, vile visiki na ile miti mbalimbali ina uwezo mkubwa sana kufyonza hewa ukaa. Inapokuwa inafyonza hewa ukaa angani, maanake tayari hapo unapunguza chance kubwa sana ya masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kumbe vundu kama vundu au kilimo cha mavundu kinachangia pia kusafisha hali ya hewa au kinachangia pia kupunguza majanga yoyote ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kilimo hichi kina uwezo kufyonza hewa ukaa angani, especially vile visiki ambavyo mara nyingi vinakuwa vinakatwa. Vinapochipua vinafyonza hewa chafu angani na hatimaye kurekebisha anga na kufanya kwamba yale mazingira yakawa mazuri kabisa.
Naitwa Betty Luige, ni mfanyakazi shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania TFCG, ni meneja wa mradi wa Sauti za Wakulima. Katika taarifa mbalimbali ambazo zimeshatafutwa au zimeshachakatwa, imeonekana kwamba moja ya sababu ambayo inachangia watu kutoweza kuendelea kuhama hama au kufanya kilimo ambacho sio endelevu ni ukosefu wa rutuba katika maeneo yao ya mashamba, na wengi wamelalamika kwamba mashamba yao yamekosa rutuba, kuna magugu na kuna mambo mengi ambayo yanachangiwa. Lakini sasa ni namna gani hizi taarifa zilikuwa hazina ushahidi mwingi zaidi. Kwa hiyo tulichofanya kama kupitia ufadhili wa Climate na kupitia TFCG na kwa kutumia uwepo wa mradi huu wa kilimo wa Long Fallows ambao mwenzangu ameshaelezea, ni kuweza kuhakikisha kwamba sasa tunatumia mbinu mbalimbali shirikishi ambazo zitatusaidia kupata taarifa na kuweza kuonyesha wananchi kwamba sauti zao zinaweza zikasikilizwa.
Kwa majina anaitwa Ruma Chiamba, ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo wakulima wengi wakija kukipata hiki kilimo wakakitumia, hata matumizi ya mbolea za viwandani yanaweza yakapungua, kwa sababu wakulima wanashindwa kuhimili gharama za mbolea hizi za viwandani. Lakini pia kama serikali tunaendelea kuiomba waweze kushirikiana na wadau wanaojitokeza katika kutafiti masuala mbalimbali ya kilimo na mifugo, ili tukishirikiana kwa pamoja tunaweza tukaleta tija kwa wakulima wetu na wafugaji.
Kwa majina anaitwa Naviana Hasani Mtinga, natoka kijiji cha KJB, nikiwa kama ni mkulima au mtafiti mwenza kwenye mradi wa Voice za Wakulima, Sauti ya Mkulima, nikiwa kama mpiga picha. Mradi kiujumla ni mzuri sana tangia ulipoanza, tunaona moja kwa moja wakulima tutapata manufaa makubwa huko ambako tunakwenda, pamoja na kutatuliwa na migogoro kati ya wafugaji na wakulima pamoja na wanyamapori. Kwa hiyo naamini miradi hii au warsha hizi tunaomba zizidi kuendelea na elimu zizidi kutolewa zaidi ili tuweze kuelimika zaidi.
Kwa majina naitwa Nature Masharubu Kidale kutoka Namatunu, ni mfugaji. Kwa hiyo kwa kitu ambacho tumejifunza leo na jana, nadhani ni mazuri kwa sababu tumepata elimu nzuri kama kuhusiana na mifugo. Kwanza changamoto ya migogoro tumeshapata elimu yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumejifunza kuanzia jana na leo, na bado tunaendelea kujifunza.